Niaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Whozu.
Okay.
Naona Whozu bwana na Tunda sasa hivi mambo ni bulibuli bwana.
Kama kawaida.
Wamerudiana
Ya, so unajua watu wakwambia Tunda maisha limshinda, akaona kwamba sasa kabidi arejee kwa mzazi mwenzie.
alipokuwa ameenda kule.
Unajua sometimes ni vizuri zaidi kwa sababu mnapofanya mnapotengana nyie kwenu inakuwa ni okay, mnakuwa ni sawa, lakini sa mtoto inakuwa sio vizuri. Na mtoto anakuja kuishi mazingira ambayo anaishi na mzazi mmoja, vitu kama vinakuwa sio shikaji. Kwa hiyo ni bora mkiwepo wote kwa ajili ya faida ya mtoto wenu na sio kwa sababu ya chuki zenu nyie mnaanza kutengana, mtoto anaanza kuja kuteseka. Raha ya mtoto alelewe na wazazi wote wawili.
Sasa hapa bwana Whozu kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa video ya Tunda akiwa na mtoto wake Lola.
Lola, yep.
Yeah. Sasa ameposti hapa video alafu nakuja na kusema kwamba mwanamke anafanya sacrifice kubwa sana kwenye maisha yake. Ikifika point ya kukuzalia na kukulelea mtoto wako, I say mheshimu sana, mjali na umlinde. Anasema Tunda, Lola, hamwezi teseka nikiwepo, labda nife. Anasema jambo la kuweka klini, maana angeweza kunywa pitu na hamna kitu ningeambulia.
Okay. Ana appreciate sana kitu kikubwa mno kwamba mwanamke amekubali mpaka kuzaa na wewe, analea mtoto, amepitia wakati mgumu sana kipindi cha kujifungua. Kwa maana yake anasema kwamba yeye kama yeye sasa kama baba, yeye wajibu wake ni kupambana mama na mtoto wasiishi maisha magumu ya shida. Kwa atapambana kwa nguvu zake zote kuhakikisha Lola pamoja na mpenzi wake, nasema mzazi mwenzie, wanaishi fresh.
Wema Sepetu hapa akaja akasema, wow, nimependa sana ujumbe wenu, akaweka emoji za love. Huyu hapa anajiita Tanzania Hot Pictures akaja akasema, Wema nawe fanya mpango bwana uzae sasa, tunataka mtoto au basi. Akaja akasema kwamba ni vyema kuwa na busara wakati wa kuongea, kwa kufikiria unachokiongea na impact yake itakuwaje, itakusaidia sana katika maisha yako. Sasa huyu amekosea nini? Sema naye fanya mpango
Mwambie Wema anayefanya mpango zae. Okay.
ni maombi. Sasa kwamba hongera kwa kulijua hilo, hakika wewe ni kichwa, lakini kuna mikia mingi haijatambua hilo.
Anapongeza Whozu kwamba unaonekana unataka kuwajibika kama baba, kwa sababu wengine wapo tu wana furaha kupata watoto lakini unakuta hawajibiki kama baba kwa 100%.
Anasema umenena vyema sana leo. Respect to all mama wote worldwide. Huyu hapa akaja akasema, lakini kwa nini uandike sacrifice jamani? Sasa kwamba ningepewa mimi haya maneno na baba watoto wangu ningenenepa ghafla. Tena unamlelea watoto sio kitoto kimoja, gharama juu yako mwanamke. Unadiriki kupambana mpaka unawajengea watoto wake, ila akikutana na marafiki zangu maneno ya hovyo anawapa. Da, sikujua kama wa Makonde wako hivi, mtanisamee tu, ila wa Makonde nawachukia sana,
Kwa maana yake yeye anapambana kulea watoto wake na anawajengea na nyumba, lakini bado mwamba akikutana na rafiki zake na mwanamke, sio mwanamke yule yule, yani yule ni hamna.
mpaka anawajengea wanaishi yule.
Kwa hiyo anaumia sana na anasema kwamba Wamakonde hakujua kama wako hivyo.
Wasa kwamba pole sana dada, hicho ni kilio cha wengi, hao ndo wa Makonde bwana. Sasa kwamba Makonde si watu, pole sana mwaya. Sasa kwamba yani mbona bango angelikuta mitaa ya Kongo angenifanyia mimi hayo mambo.
Okay.
Kwa sasa kwamba Makonde akiachana na wewe ujue na watoto wako anawaacha.
Na usiombe uzae naye kabla ya ndoa, utalia hadi uisi rangi ya blue ndo rangi nyekundu.
Kama kiachana na wewe na watoto ni wa kwako.
Kwa hiyo kumbe Wamakonde wanafahamika.
Hatari sana. Nimependa sana kwamba anamwacha mwanamke na watoto sio wa kwangu, ni wa kwako. Aise, ambapo ni hatari sana. Ni hatari, sio poa. Haya bana. Ndugu zetu wa Konde Boy huko, wa nani huko wote wa kule kusini Mtwara, mnalaumiwa sana na wanawake, mnawaacha katika mazingira ambayo sio rafiki, mazingira magumu. Haipendezi.
Haya bwana.
Mambo ni hatari. Dingidong.
Mambo ni hatari sana. Huyu hapa anasema kwamba anampenda Tunda cause yupo simple muda wote, hana mambo mengi. Hasa kwamba ni kweli kabisa mkuu. Hasa kwamba safi sana, umejua kunifurahisha, umejua kumpa maneno mazuri Tunda. Huyu mwingine akaja akasema maneno mazuri hapo, najua wanawake wengi wamependea nini?
Okay.
Labda alivyosema kwamba huwezi kuteseka, labda nife.
Na ile kum appreciate kwamba wanawake mtu anajifungua, anabeba mimba, ambaye alikuwa na kukuzalia mtoto, analea na kulea, kwamba mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kumeza pitu na usiambulie chochote. Kwa hiyo hicho kitu kwamba ame appreciate.
Na Tunda anasema kwamba tembea mimi na madoni wangapi?
Tembea na wanaume wangapi?
Mbona sijazaa nao?
Lakini nimeamua kukupa zawadi wewe, kwa hiyo maana yake ni kitu pekee ambacho utakujivunia na kuona kwamba mimi nilikuchagua, nataka nizae na huyu. Wapo wanawake ambao tu wanaamua kusema kwamba nataka nizae na mwanaume. No matter what, nitalea mtoto mwenyewe ikitokea fresh.
Huyo mwingine akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba nimependa sana ujumbe wako. Huyo mwingine anasema kwamba safi sana, kwa sababu kwamba mkikoseana mnakimbiliana, mkikoseana mnakimbilia huku. Tushashtukia hilo aisee. Kwa sababu kwamba nimeyapenda sana maneno. Kwa sababu kwamba hongera kwa kulijua hilo. Kwa sababu kwamba kuna mijanaume tunaizalia lakini heshima zero.
Baada ya ku appreciate hamna.
Sasa unaweza kukuta mwanaume umemzalia lakini we umheshimu, unataka umkomoe.
Kwa sababu nimekuzalia. Kwa mimi niwe mnyenyekevu kwako.
Nimekuzalia lakini una shukrani, una kina WHOZU.
Una shukrani. Bila mimi nafikiri ungekuwa unaitwa baba sasa hivi wewe. Niheshimu. Lazima uheshimu bana. Unajua mtu kukubadilisha jina kuitwa baba. Kidogo lazima umpe heshima, licha kuwa tumeparticipate wote, lakini nani, mbona ulikuwa na wanawake lakini walishindwa kuzalia mpaka leo hii mimi. Ndio maana Zari pia anaweza kuwa na kiburi cha kumfokea Mondi kwa sababu unatembea na wangapi?
Kwa sababu kwamba umeongea kitu kikubwa sana kama mwanaume, mshukuru Mungu aliyekupa kugundua hilo, utafanikiwa sana brother.
Wanawake ukigusa sehemu yao wakakuelewa, utapewa pongezi za kila rangi. Wako vizuri.
Yeye mwingine sasa kwamba sema WHOZU una bahati sana fala wewe, afu uanze kumletea matukio. Tunaandamana, tunakuhamishia Ukraine. Anasema kwamba mfanye asijutie kuwa baby mama wako.
Okay.
Tunda.
Mfanye enjoy maisha.
Haya bwana.